Karibu katika kipindi chako pendwa cha Chimbo, ambapo leo Chimbo inaenda mtaani, ambapo huko mtaani tunaenda kukutana na kisa cha dada ambaye anasoma chuo kikuu cha Iringa, ambaye alienda kukaa mtaani baada ya kutoka hostel, ambako baada ya kwenda kukaa mtaani akakutana na maisha na kisa na maisha mbalimbali, ambapo alikutana na visa mbalimbali katika maisha ya kukaa mtaani. Kwa niaba ya timu nzima ya Chimbo utakuwa nami Lydia Danki. Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati hupenda kukaa hostel kwa sababu mbalimbali kama kusoma, amani na usalama ndani ya hostel. Lakini pale wanapozoea maisha huwa wanatamani kuishi mtaani wakiamini kwamba maisha ya kukaa mtaani ni mazuri kwa maana ya kupata uhuru wa kutosha. La hasha, kumbe kila sehemu kuna changamoto zake. Zaidi kunahitaji umakini wa hali ya juu ili kuepukana na vishawishi ambavyo vinaweza kukuharibia ndoto zako za kimasomo. Wengi wao hasa mabinti kubeba mimba, jambo linalowakwamisha miongoni mwao hasa katika maendeleo yao ya taaluma. Leo hii timu ya wanahabari kutoka Chuo Kikuu cha Iringa imemtafuta binti ambaye mwanzoni alikuwa anakaa hostel. Mwisho wa siku baada ya kuzoea mazingira akahama kutoka hostel na kwenda kuishi mtaani, akidai kuwa maisha ya hostel ni magumu kuliko maisha ya mtaani, kwa kuwa maisha ya mtaani yana uhuru zaidi. Kumbe uhuru huo ukizidi, usipokuwa makini, yanakugharimu maisha pamoja na ndoto zako. Binti huyo baada ya kukaa mtaani alipata mpenzi, maisha yake yakawa mazuri sana, kwa sababu mwanzoni alikuwa anapewa kila kitu kutoka kwa huyo mpenzi wake. Baada ya hapo, huyo binti akabeba ujauzito, kitu kilichokuwa cha ajabu sana. Kijana huyo akakataa huo ujauzito. Binti akahangaika sana hadi kupoteza ndoto yake ya kimasomo. Maisha ya wanafunzi wa chuo yanatofautiana. Kuna wengine wanaishi hostel na wengine wanaishi mtaani, ambapo wanaoishi mtaani wanakutana na changamoto mbalimbali na tofauti na wale wanaoishi hostel. Ambapo leo Chimbo ipo mtaani, ambapo imekutana na yule binti ambaye alikuwa anakaa hostel na akapata ushawishi wa kuja kukaa mtaani, ambapo huku mtaani akakutana na visa mbalimbali kama tutakapokwenda kumsikiliza. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kubra Saidi.
Umetokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam.
Aya dada, wewe ulikuwa unakaa hostel na baadaye ukaja ukaa huku mtaani. Je, maisha ya hostel yalikuwaje?
Maisha ya hostel yalikuwa na changamoto tofauti tofauti, japokuwa kuna faida na hasara zake. Nikisema kuhusu faida kwenye kusoma inakuwa haikusumbui sana, maana unakuwa na watu tofauti tofauti, unapata experience tofauti za kusoma. Lakini hasara yake ni pale endapo unakuwa haupo huru, unakuwa chini ya warden. Pia inakuwa changamoto kwenye swala zima la hela. Hela ikikuishia chakula, maana hostel huruhusiwi kupika. Kwa lazima utanunua chakula. Pale endapo unampigia mzazi simu na kuomba unaomba hela ya kula halafu hana, inakufanya wewe sasa utoke uunge urafiki na watu wanaokaa nje uende kula chakula cha nje.
Watu wanasema kwamba maisha ya hostel kwa wanafunzi wa chuo ni mazuri sana, yana usalama kitaaluma, kwa sababu mwanafunzi anakuwa anapata muda mwingi wa kusoma, hivyo inaweza kumsaidia kitaaluma. Wewe hili unalizungumziaje?
Hilo ni kweli, maana inakupa muda mwingi wa kusoma. Kwanza hata hivyo unakuwa huchelewi darasani, kwa hiyo unakuwa competent sana shuleni.
Kama wewe ambapo ulikuwa unasoma ulikuwa ni mwanafunzi wa hostel, nini ambacho kilikufanya utoke hostel na kuja kuishi wakati tunajua hostel ni sehemu salama kabisa?
Chanzo cha kufanya mimi nitoke hostel kuja nje kutokana na ushawishi kwanza. Maana kutokana na marafiki niliokuwa wamenizunguka wengi walikuwa wanakaa nje. Kwa hiyo nikaangalia maisha ya ndani na nje nikaona mbona ada ni ile ile kama ni 189,000 na nikienda nje nikitafuta chumba cha 60,000 ni 180,000. Kwa hiyo kitu ni kile kile. Kwa hiyo kutokana na hivyo nikaona tukifunga chuo lazima nikakae nje. Kwa hiyo ule ndio ukawa mwanzo wangu kukaa nje.
Ilikuwaje vile mara ya kwanza ndio umefika mtaani, yani ile ndio unafika, ulifikia wapi na ilikuwaje kuwaje?
Mara kwanza nilipata ushawishi wa kwenda kukaa kwa rafiki yangu. Baba alikuwa hana hela kunilipia mimi hostel. Kwa hiyo nikamwomba rafiki yangu anaokaa nje nikae kwa muda. Kwa rafiki kwa wawili kwanza ina changamoto yake, maana sisi wa kike wa kike. Pale endapo hela itapoa mmoja hana, mmoja anayo. Kwa hiyo kunakuwa kuna unyanyasaji kwamba wewe huna hela na unakaa kwangu hivi hivi, maneno ya wanawake kama sisi na wanawake kawaida. Hivyo nikaona tukifunga chuo naenda kupanga kwangu. Siku ya kwanza kupanga ilikuwa ngumu, nikaona oh my God nitaweza, maana nikiona kwa rafiki zangu wana kitanda wana godoro, mimi naanza je, nitaweza? Basi nikatandika manini yale mifuko hii ya lailoni na nini, nikatandika chini, nikaanza maisha yangu. Nikalala hivyo hivyo. Mungu akanijalia nikapata boom, nikaanza kununua godoro, hivyo vitu vidogo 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 vidogo, mwisho wa siku mambo yakaenda.
Uliwajulisha labda wazazi nyumbani kwamba umehama hostel?
Mara kwanza ilikuwa ngumu, mara kwanza ilikuwa ngumu kumjulisha baba kwamba nimepanga.
Ile ilikuwa changamoto, maana baba alikuwa hataki. Anajua kukaa nje ni utaleta vishawishi vya wanaume, utavisha wanaume nini na nini na nini. Kwa hiyo kitu kama ya kwanza sikumwambia baba. Akinipa hela ya boom naenda kulipa kodi. Japokuwa kwenye changamoto la kodi la maji na ada nao inakuwa kwa boom, mama akinitumia hela ya kula na boom yangu nalipa kodi, nalipa nini, nalipa nini. Japokuwa naona sawa, kwa nini nafanya hivi? Lakini afadhali nakaa mwenyewe. Naepusha baadhi ya vitu. Nakaa mwenyewe nafanya mambo yangu huru, nisipokula nikila hamna mtu anajua. Kwa maisha yangu yanaendelea hivyo, nikaona kumbe nikikaa nje ni vizuri kuliko hostel.
Maisha yakaendaje endaje ulivyokaa mtaani kwa muda mrefu?
Maisha yakaenda vizuri, muda mwingine vizuri, muda mwingine vibaya, lakini nikapata vishawishi vya wanaume, nikapata mwanaume wa mtaani, akaniahidi kwamba atanipenda, atanitolea mahali, si nini, sije kudanganyika, ile first love ndo mwanaume wa kwanza anakushawishi. Nikakutana naye hivyo. Tukawa hivyo na changamoto ya hela, mama alikuwa anaumwa, kwa hiyo nilikuwa sipati hela. Kwa hiyo nikaona nikikaa nikiamini na mwanaume, nikikaa na mwanaume atanisaidia hela ya kula, atanisaidia nini. Nikaona maisha si nimeyapatia. Mbona rafiki yangu mmoja anakaa naye? Mbona huyu anakaa naye yeye? Kwa hiyo mimi nataka kusuka, nataka kubandika kucha, nataka nini? Kwa hiyo nikikaa na mwanaume, ile hela baba atanitumia na boom, nitakuwa naekea mambo yangu ya kuvaa nguo, si nini.
Mpaka sasa hivi huyo mwanaume unaishi naye au nini kilitokea katikati?
Story yake ilikuwa mbaya sana, lakini ilikuwa ina utamu ndani yake. Ubaya unakuja pale ndipo nilipata mimba. Aliniambia nikapata mimba, nikamwambia kuhusu nini na mimba, akaniambia nitoe, lakini nikakataa. Maana nilikuwa naogopa nikitoa je nikifa. Kwa hiyo nikazaa. Japokuwa baba na mama walikuwa harsh kwa yaani likizo ikitokea kama likizo ya wiki 2 siendi nyumbani. Naendaje nyumbani nina mimba? Nitamwambiaje baba? Akiangalia mimi baba yangu ni kidogo ameshika dini, ni shehe kidogo ana dini. Kwa hiyo ikanipa changamoto mpaka nikajifungua hivyo hivyo. Mama mwenye nyumba alikuwa ananibeba, ananipa chakula nikiwa ninaumwa, ananipeleka hospitali, kliniki, hivyo hivyo mpaka nikajifungua. Baba akiniuliza naambia na field ni nini na nini, mpaka nikajifungua.
Ulivyojifungua yeye baba wa mtoto alionekana au alifanya?
Bahati mbaya sikumuona. Alisema amepata kazi da, lakini ndio hivyo mawasiliano akakata, sikumuona mpaka leo. Mpaka mwanangu kidogo sasa hivi ana miezi kadhaa, lakini sijawahi kumuona baba, hajawahi kunihudumia, hajawahi kufanya chochote baba mwenyewe mtoto.
Labda nyumbani umwajulisha kwamba una mtoto mdogo?
Yeah. Mjomba wangu anakaa Iringa. Kuna siku aliniona uko wapi, nataka nije kukusalimia sio nini. Akaja kama surprise. Ah, kumbe unakaa hapa eh. Mtu alikuwa ndani. Mtu wa nani? Sasa nilikuwa sina saa njia maana nilikonda, nilikuwa sina thamani kama hivi unavyoniona nang'aa sasa hivi dadangu. Hivyo hivyo nilikuwa akaniambia, ah, subiri, akamwambia baba, maana ni mdogo wake. Akamwambia baba, akaongea hapo, nikarudi nyumbani, nikapigwa sana na wazee. Wakanipiga sana.
Walilipokeaje yani walipojua kwamba una mtoto?
Kiukweli ilimvunja baba moyo. Maana baba alitegemea mimi ndo mtoto ambaye nitakuja kuwasaidia. Kuna kaka zangu alikataa shule hapo mtaani, mimi ndo kanisomesha kwa hela zake zote, kwa juhudi, kwa moyo wake wote. Mwisho wa siku nikamletea mtoto ambao hana baba na nje ya ndoa.
Sasa maisha yako saizi ya chuo yamekuwaje? Maanake umeshabadilisha maisha, ushakuwa mama. Una maisha yako unayapangeje? Kwenda chuo, kulea mtoto, unayapangaje?
Kuhusu kupanga mtoto hivyo hivyo, kwa nikiwa na kipindi naenda, naangalia na kipindi saa ngapi, naenda, nikirudi namnyonyesha mtoto au nakamua maziwa naweka kwenye chupa hivi namwachia dada, maana napokaa kidogo kuna dada wa dada. Kwa namwambia kama una kipindi naomba niangalizie, naenda mara moja narudi. Ila inanikosti mimi shuleni nakosa baadhi ya vipindi. Kutokana na mtoto akiumwa, maana juzi juzi aliumwa. Kwa hiyo naacha vipindi namhudumia mtoto.
Sasa unawaaminije au unawachia mtoto? Maana mtoto ni mdogo.
Sisi wanawake kidogo tuna ule moyo wa kusaidiana. Niliokaa nao wana roho nzuri. Hawana ile roho ya nini, wana roho nzuri na wanaelewa hali yangu. Kwa hiyo wananisaidia kutoka ndani ya moyo wao.
Pole sana. Sasa kuna wanafunzi ambao tuseme ni wadogo zako, wapo huko hostel na wanatamani kuja kukaa huku mtaani. Una neno gani la kuwaambia?
Kama wanaona ni sawa kukaa nje, wakae, lakini nje kuna raha na shida zake. Kila sehemu kuna raha na shida zake.
Kwa hiyo inategemea na akili ya mtu. Mimi akili yangu ilinituma vile, mwisho wa siku nikaangukia na mtoto na hivyo.
Leo umepata bahati ya kukutana na kipindi cha Chimbo. Una neno gani la kuambia wanafunzi wa chuo na wasichana ambao wanatarajia kwenda chuo?
Okay. Nakumbuka tulivyokaa kabla sijaanza kusoma nilikuwa nasema chuo bata. Kwa hiyo nilikuwa na ile ushauku wa kuja chuoni. Waliokaa nje, waliokaa mtaani bado hawajaja chuo, na washauri wanapokuja chuo wasipate mkumbo kama mimi. Mimi kutokana na iga rafiki zangu sijui kwao wanaishije, lakini naiga mimi natamani niishi maisha yao, ndio maana yote yakanitokea hivyo. Lakini ningekuwa nakuja naishi kama najua kwetu kuna hali gani, yasingekuja kunitokea hivyo.
Haya, pole sana. Mtazamaji wa UoI Digital, tumetoka kusikiliza kisa cha binti ambaye ametoka hostel na akaja kuishi mtaani na akakutana na mikasa mbalimbali ya maisha. Na imani umejifunza mengi kupitia binti huyu, ambapo amepata kuwashauri wanafunzi ambao tuseme ni first year, wana mpango wa kwenda chuo, ambao wanatamani kwenda kuishi mtaani, ambapo amepata kuzungumza changamoto ambazo zinawakumba wanafunzi hao. Mtazamaji wa UoI Digital, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Chimbo. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook na YouTube kwa kuandika @UoIDigital. Kwa niaba ya timu nzima ya Chimbo, ulikuwa nami Lydia Danke.